Mtazamaji wangu, karibu tena katika makala yetu spesheli ya maamuzi ya Marekani mwaka huu. Na habari za hivi punde kabisa ni kwamba Donald Trump ndiye ambaye amekuwa mshindi wa kinyang'anyiro hicho cha urais. Donald Trump, mtazamaji wangu, ameshinda kinyang'anyiro hicho cha urais na sasa ni rasmi, yeye ndiye atakayekuwa rais wa mkondo wa 47 Marekani. Donald Trump kufikia sasa, mtazamaji wangu, ni kwamba ameweza kupata kura 276 ikiwa ni kura za wajumbe maalum. Na kumbuka, kulingana na sheria ya Marekani, ili mtu awe rais lazima aweze kugonga alama 270. Donald Trump amegonga alama hiyo, mtazamaji wangu, na ni kwamba ameongeza zingine sita juu, amepata kura 276 ikiwa ni kura za wajumbe maalum. Na ni kwamba hivi sasa hizi ndizo habari za punde kabisa kwamba Donald Trump aliyekuwa akiwania kiti hicho kupitia tiketi ya chama cha Republican amerejea kama rais wa taifa la Marekani. Kumbuka huyu Donald Trump, mtazamaji wangu, vilevile alikuwa rais mkondo wa 45 na baadaye akiweza kung'atuliwa katika uchaguzi uliopita na rais wa sasa Joe Biden. Lakini tumeona Donald Trump aliweza kujitosa tena kupitia tiketi ya chama cha Republican na kufikia sasa ni kwamba ameweza kumbwaga mama ambaye ni naibu wa rais wa sasa wa taifa la Marekani, Kamala Harris, ambaye kufikia sasa ameweza kupata kura 219. Amejikaza kisabuni, kura 219. Kura hizo bado zinaendelea, lakini sasa ni rasmi na ni wazi kwamba Donald Trump ameshinda kura ya urais wa Marekani.